Hujambo mtazamaji wa Kenya 54 News. Naibu wa Rais ya nchi ya Kenya Mheshimiwa Rigathi Gachagua sasa matumaini yake ya kuwa kingpin wa Mount Kenya ni kama yanaendelea kudidimia baada ya kumuomba aliyekuwa rais wa nchi ya Kenya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta waweze kukutana ili walete viongozi wa Mount Kenya kwa pamoja. Lakini kulingana na jinsi ambavyo Rigathi Gachagua amezungumza siku ya leo, Rigathi Gachagua amesema ya kwamba yeye hayuko interested na kuwa kingpin wa Mount Kenya kwa sababu yeye ako na kazi yake ambayo anaifanya ndani ya serikali ya William Samoei Ruto, na alisema ya kwamba "I don't have time for that kingpinship nonsense. I don't have that time because I am very busy. I am too busy. I chair cabinet committees on behalf of the president. Every week I have meetings for 7 hours with the cabinet. I did not sleep last night because of calls from people who are affected by the El Nino. I have to take food to people who are affected by rains in Wajir. That is my work. This kingship position, where is the office located? How much is the salary? If there are people who want that office, I am not part of it because I am the deputy president. My office is located in Harambee House and Karen. There is salary and a job. That debate should come to an end. Let those who want to get that position to continue battling. The rest of us will sit with the president and help him achieve his agendas." Na mtazamaji, hayo ndio matamshi ambayo naibu wa rais ya nchi ya Kenya Mheshimiwa Rigathi Gachagua ameyasema siku ya leo, na hii ni ishara ya kwamba yeye sasa amepoteza imani na kuwa kingpin wa Mount Kenya kwa sababu aliyekuwa kingpin wa Mount Kenya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta inaonekana muda wake wa kuongoza Mount Kenya unaendelea kuyoyoma, na ni kama sasa kutakuwa kunatafutwa kingpin mwingine aendelee kuongoza Wakenya kutoka kule Mount Kenya. Lakini kulingana na venye naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua ameongea siku ya leo, inaonekana ya kwamba ameongea na hasira sana na ni kama hataki tena kuwa kingpin wa Mount Kenya. Na mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami, na kuomba uweze kusubscribe hapa Kenya 54 News, ndiposa wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka.